Jele sete mae.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masanda rabose.
haufanani na kitu kingine,
Oria takaya manda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Orikora basata ya mama.
tuliza bahari.
Uhai wangu wa thamani kutokana na simba hawa. Hebu sema kutokana na simba hawa. Hapa Daudi alikuwa apigani na, sawa eh? Alikuwa apigani na nini? Na simba. Lakini anazungumza juu ya watu ambao watu hawa ndani yao wana roho ya unyama. Kwa hiyo ukizungumza juu ya simba, moja kati ningekuwa nakufundisha juu ya sifa ya simba ama roho ya simba inavyofanya kazi. Ndio maana ukisoma sehemu nyingine utaona kwenye kitabu hichi cha Zaburi anasema, e Bwana nipe kustarehe katikati ya simba. Kwa hiyo hazungumzi simba wale walioko kule Mikumi au Ngorongoro, anazungumza juu ya watu ambao mioyo yao ni wakatili. Ni wakatili. Anasema uniokoe na watu wao ambao wapo kwa ajili ya kuangamiza, ambao wapo kwa ajili ya kuua. Uniokoe na marahamu yao, uniokoe na vitu ambavyo wanakusudia kuvifanya kwa ajili ya maisha yangu. Wakati kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 30, maagano yanafanyaje? Maagano licha tu ya kwamba yanaangamiza maisha ya watu, yanawachelewesha kwenye majira yao, yanafunga yale majira ya neema, lakini pia maagano yanasababisha uharibifu kwenye njia za mtu. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 30 ule mstari wa 12. Angalia anachosema hivi. Anasema hivi: kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi. Ukisema mkono wa kuume, maana yake utakumbuka ya kwamba kwenye Mithali 3:16 utajiri na heshima viko kwenye mkono wa nini? Wa kushoto. Wingi wa siku na miaka ya amani iko kwenye mkono wa nini? Kwa hiyo unapoinuka kundi, maana yake ni kundi ambalo linaachiliwa kwa ajili ya kusababisha mauti. Kwa hiyo anasema hivi, kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando. Kati ya vitu ambavyo vinasababishwa na maagano ni miguu ya mtu kuondolewa juu ya mahali sahihi, ama kuondolewa Baali Perazimu. Hapa anasema ya kwamba wanaisukuma miguu yangu kando, maana yake kutoka kwenye kile ambacho Mungu Baba amekusudia juu ya maisha ya mtu. Kwa anasema kuisukuma miguu yangu kando. Alafu anasema hivi, na kunipandishia njia zao za uharibifu. Kunipandishia, hebu sema njia zao. Kwa hiyo si kwamba wanaachilia kitu cha uharibifu kwako, lakini hapana, wanaleta njia zao, wanaleta ubaya wao, wanaleta nia. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi sehemu nyingine anasema ya kwamba kuna hila nyingi moyoni mwa nani? Moyoni mwa mtu. Sasa pale anaposema ya kwamba wananipandishia njia zao, maana yake ile iliyoko ndani yao, yale matamanio ya uharibifu yaliyoko ndani yao wanayapandisha kwenye maisha ya mtu. Ndio maana anasema ya kwamba wananipandishia njia zao, njia zao za uharibifu, njia zao za uharibifu wananipandishia. Kama ni biashara au kama ni standard ya kibiashara, biashara za standard ya kwao. Kama ni nyota tunazungumza, sio nyota ile ambayo wewe Mungu alikupa, Labda Mungu amekupa nyota ya utajiri, au Mungu amekupa roho na nyota ya utele. Kwa hiyo unapandishiwa, upandishiwi nyota ya utajiri, isipokuwa utapandishiwa nyota ya nyingine ambayo chini ya viwango vya fulani vya kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana anasema ya kwamba wanapandisha njia zao za uharibifu. Na ndio maana lazima ukatae maisha ya watu yaliyoko juu yako. Haleluya. Sema, nakataa maisha ya watu niliyopandishiwa. Nakataa maisha ya watu niliyopandikiziwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba wanapandisha njia zao za uharibifu. Ule mstari wa 13 anasema hivi, wanaiharibu njia yangu. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia yake na njia ya watu wengine. Akapandishiwa njia ya watu wengine, alafu njia yake ikaharibiwa. Umeona hapo? Kuna njia za watu wengine ambazo zinawahusu wao. Sawa eh? Kuna maisha ya watu wengine ambayo yanawahusu wao. Kuna viwango vya kiuchumi vya watu wengine ambao vinawahusu wao. Kuna afya ambayo inawahusu hao. Lakini kuna njia zako wewe ambazo Mungu alikukusudia. Sawa eh? Kuna njia ambazo Mungu amekukusudia, kuna maisha ambayo Mungu amekukusudia. Sasa yale maisha yako wanayaharibu kupitia maagano, afu wanakupandishia njia zao. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 13 pale anaizungumza kwa upana, anaposema ule mstari kuanzia wa 17, Ezekiel ile 13:17, anaposema, ewe mwanadamu, ukaze uso wako juu ya binti za watu wako ambao wanatabiri kwa akili zao wenyewe. Anasema hivi, ngoja nisome hapa. Ule mstari wa 17 anasema hivi, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya kila kichwa na kila kimo, ili kuziwinda roho za watu. Mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya vipande, kwa ajili ya makozi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na kuzihifadhi roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Angalia. Kwa hiyo hapa kupitia maagano hayo anasema ya kwamba wanaua roho za watu ambao haikuwapasa kufa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine wanawapandishia njia ambazo za kwao. Kwa sababu anasema ya kwamba wanawaua watu ambao haikuwapasa kufa. Maana huyu mtu hakupaswa kufa, ama huyu mtu hakupaswa kuwa maskini, au huyu mtu hakupaswa kuwa kwenye hali fulani ya maisha hayo, lakini anapewa maisha ambayo si ya kwake. Na hayo yanatumika kupitia uchawi. Ndio maana anasema kaza uso wako juu ya binti za watu wako. Maana yake kaza uso wako usiwaonee huruma au wachawi na washirikina ambao wanafanya hivyo. Kaza uso wako juu ya binti za watu wako ambao wanafanya hivyo ili kuziua roho za watu, ili kusababisha msiba kwenye maisha ya watu ambao hawakupaswa kuwa na nini? Wana msiba. Kuleta magonjwa kwa watu ambao hawakupaswa kuwa na nini? Wana magonjwa. Kuleta umaskini kwa watu ambao haikupaswa kuwa nini? Kwa maskini. Kwa mtu anakuwa maskini, lakini Mungu akiwa anakuangalia inamuumiza. Kwa nini? Kwa sababu anakutazama katika utajiri wakati uko katika umaskini. Alikuwa amekusudia uwe mtu fulani na sasa hauko hivyo, uko mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamekupandishia njia zao. Kuna watu wamekupandishia njia zao, na ni lazima ili uweze kuwa na maisha yako yale ambayo Mungu amekusudia, lazima ujitenge na njia za watu wengine.
Lazima ujitoe na kwenye maagano, chochote ambacho wamekuvalisha wewe ambacho sio cha kwako ukikatae katika jina la Yesu. Maagano ambao wameingia na hayo maagano yamekuwa vazi, yamekuwa ni kitu kwenye maisha yako ya kiuchumi, lazima ukatae na utake maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona nazungumza hapo ya kwamba wamenipandishia njia zao za uharibifu na wameziharibu njia zangu. Sehemu nyingine anasema ya kwamba wameharibu mapito yangu. Maana yake kuna jinsi ambavyo Mungu alitaka uwe, lakini hauko hivyo. Kilichokusababisha usiwe hivyo ni nini? Inawezekana ni maagano ambayo maadui wamefanya nini? Wameingia. Maagano ambayo maadui wameingia. Kwa hiyo ukapewa maisha ambayo si ya kwako. Hii haina tofauti na kile ambacho wale makahaba wawili ambao maandiko yanazungumza juu ya wale makahaba wawili ambao walibeba mimba wakati mmoja na wakazaa watoto na walipishana siku tatu, siku chache. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba na hao wote walikuwa wanaishi katika nyumba moja, na ikatokezea mmoja alipolala akamlalia mtoto wake na mtoto wake akafa kwa sababu alimlalia. Lakini alipogundua ya kwamba huyu mtoto wake amekufa, maandiko yanasema aliamka wakati wa nini? Wa usiku, katikati ya usiku, akaenda kwenye kifua cha rafiki yake, akamchukua yule mtoto wa rafiki yake. Na inawezekana au inaonyesha ya kwamba au watoto walikuwa wana jinsia moja. Kwa hiyo akamchukua, na walikuwa wamefanana sana. Kwa hiyo akamchukua mtoto wa rafiki yake, akaenda akamweka kifuani kwake. Akamchukua mtoto wake yule ambaye amemlalia akafa, akamweka kwa rafiki yake. Maandiko yanasema rafiki yake aliponyanyuka kumnyonyesha mtoto wake, kumbe mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Alipopambazuka, alipomchunguza sana, akagundua huyu mtoto si wa kwake isipokuwa amebadilishiwa. Kwa hiyo akakata rufaa, akaenda kwa Sulemani kutaka haki ya mtoto wake, kutaka arudishiwe maisha yake, arudishiwe kile ambacho ni haki yake. Kwa sababu kama ni mtoto, hebu fikiri yale majira ambayo ameishi na mtoto wakati yuko kifuani mwake na amekufa. Amewekewa na rafiki yake, sio kwake. Anamnyonyesha mtoto amekufa. Alikuwa ana hali gani kuanzia wakati huu amejua mtoto amekufa mpaka kufika mapambazuko? Kwa sababu kulikuwa kuna muda ambao alikuwa anataka kunyonyesha, lakini mapambazuko, maana yake inawezekana alitaka kumnyonyesha labda mtoto saa 5 za usiku, lakini akaona mtoto amekufa, au labda saa 9 za usiku, kwa sababu yule mama alimlalia mtoto wake wakati wa usiku, labda saa 9 ameshtuka. Kwa hiyo akamchukua, akajua mtoto wangu amefanya nini? Amekufa. Saa 10 anasema mtoto wangu amefanya nini? Amekufa. Saa 11 mtoto wangu amefanya nini? Amekufa. Labda saa 12 hapo sasa mapambazuko yameongezea, anaanza kufanya kazi ya kumchunguza yule mtoto, akagundua mbona huyu mtoto kama sio wa kwangu. Kwa hiyo kuna maisha aliyaishi ndani ya majira fulani akiwa anajua mtoto wangu amekufa, sasa nimebaki kuwa nimefiwa na mtoto, na akaanza kuwaza vitu vingi kama vile ambavyo mtu anaweza akatokewa na kitu cha namna hiyo, ya kwamba sasa nitafanyaje kama ameshalia, kama kusononeka amesononeka, kama kunungunika amenungunika, kama kulaumu inawezekana amelaumu, inawezekana amewaza vingi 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 kwenye majira hayo. Baadaye akajua ya kwamba mtoto wangu sio huyu, nimebadilishiwa. Kwa hiyo maagano yanayofanyika kwenye ulimwengu wa giza yanabadilisha pia maisha ya watu. Watu wanakuwa na maisha ni kama mtoto, lakini amefanya nini? Ni mtoto. Ana macho, ana masikio, ana viungo mbalimbali, lakini hana nini? Hana uhai. Amekufa. Kwa unaweza ukaridhika na maisha hayo Kwa sababu ni maisha. Kuulizwa mpendwa vipi, unasema tunamshukuru Mungu. Mdomo unaenda wapi? Mkono unaenda wapi? Unaenda kinywani. Vipi mpendwa? Sio mbaya sana. Angalau maisha yanafanya nini? Yanasonga. Lakini ni mtoto lakini hana uhai. Ni mtoto lakini hana uzima. Mpaka uchunguze ndipo unaweza ukajua ya kwamba haya siyo maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake walipoenda kuyakuta yale magugu, akauliza, haya magugu yamepandwa lini? Kwa sababu Bwana ulipanda ngano, haya magugu yametokezea wapi? Akasema ya kwamba adui alikuja akapanda magugu. Sasa kwa nini adui alikuja kupanda magugu? Kwa sababu magugu yamefanana na nini? Na ngano. Angelikuwa amepanda alizeti ingekuwa ni rahisi kuyatambua. Angelikuwa amepanda nyanya kwenye ngano ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo akapanda vitu vinavyofanana kwa kiwango ambacho sio kazi sana kuweza kujua ya kwamba magugu ni yapi na ngano ni ipi. Kwa hiyo Ibilisi ndivyo anavyofanya. Maagano pia yanafanyaje? Yanapanda vitu ambavyo wakati mwingine unaona vinafanana na uhalisia wa maisha yako. Na wakati mwingine unaweza kusema, haya ndio maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu hivi na hivi na hivi, na ukatafutia na mistari na ukapata mistari ya kukutosheleza kabisa. Lakini kumbe umefanya nini? Umebadilishiwa. Nataka uyatake maisha yako katika jina la Yesu. Nataka utake viwango ambavyo Mungu alikutakia wewe. Nataka uzitake zile njia za Mungu kwenye maisha yetu. Kuna njia za Mungu kwenye maisha yetu. Kuna matakwa ya Mungu kwenye maisha yetu. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Na Mungu alitaka uwaje, uwe wapi, uwe na nini. Mungu kile alichotaka, nataka hicho kitokezee kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wako. Haviwezi vikatokezea kwa sababu tumesikia. Lakini lazima utake. Mwambie mwenzako lazima utake. Na njia mojawapo ya kutaka ni kwenda mbele za Mungu kubatilisha kile ambacho kimefanyika na kumwambia Ibilisi ya kwamba haya sio maisha yangu, nataka maisha yangu. Hichi sio cha kwangu, nataka kitu changu. Hii sio biashara ambayo Mungu alikuwa amenikusudia na uchumi wa namna hii. Nataka maisha yangu, nataka biashara yangu, nataka vitu vyangu, nataka standard ya maisha ambayo Mungu amenipa, nataka kiwango hichi na hichi kwenye kila eneo. Taka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Taka. Taka. Kama Musa alifika mahali akawaambia wana wa Israeli, mtazunguka kwenye mlima huu, mmezunguka kwenye mlima huu sana. Sasa yafanya nini? Yatosha. Yatosha. Geukeni sasa, mfuate njia nyingine. Unaweza ukazunguka kwenye kitu kimoja miaka na miaka. Mwambie jirani yako yatosha sasa geuka. Mwangalie usoni, mwambie yatosha sasa geuka. Katika jina la Yesu. Unazunguka ni mpaka unaizoelea hiyo njia. Yaani unajua kabisa. Yaani kama vile ambavyo wewe upotei kutoka hapa kwenda nyumbani kwako, ndivyo ambavyo kwenye watu wengine maisha yao yako hivyo. Yaani hawapotei, wameshafanya nini? Wameshayazoea maisha ya kwamba ninapita hivi, nakuwa hivi. Mimi ni wa hivi hivi. Lea. Zoelea. Fikra zako zimeshazoelea hayo maisha. Unayaona ni maisha yako. Unaona ni sehemu ya maisha yako. Ebu geuka tuingie Kanaani tena. Haleluya. Akawaambia geukeni sasa. Na walipoamua ndani yao, Mungu akawaelekeza mahali sahihi na njia nyepesi, wakafika mahali ambapo Mungu alitaka wafike. Amen. Sijui umezunguka mlima gani muda gani. Sijui maagano yaliyofanyika kwenye maisha yako yamekupa kuzunguka kwenye huo mlima mmoja miaka na miaka, upo hapo hapo. Unaomba kitu hicho hicho, hamna kinachotokezea. Unapambana hapo na hapo, hakuna kinachotokezea. Una fight biashara hiyo ipige hatua, hakuna kinachoendelea. Unajaribu hichi na hichi, hakuna kinachoendelea. Inawezekana kuna maagano yanayokushikilia hapo.
Batilisha hayo maagano, alafu tamka neno ya kwamba ninatoka hapo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kubatilisha maagano? Uko tayari kubatilisha maagano ambao wameingia kwenye maisha yako? Maagano ya kichawi. Naomba usimame. Naomba usimame katika jina la Yesu. Swala linalohusiana na maagano na mikataba na vitu mbalimbali hivi vyahusu maisha ya mtu binafsi. Hapa hatuwezi tukaenda kwa wingi wa watu. Hapa tunaenda kwa nia ya ndani ya mtu ambaye amechoka, ya kwamba sasa nimeyachunguza haya maisha, sioni kama ni maisha ya kwangu, sioni. Kuna maisha ambayo ulikuwa unayatamani, ndoto zako zote zilikuwa fulani, lakini hayo maisha yamekuwa huna tena, hayapo kwenye maisha yako, imekuwa kama hadithi ama kama historia. Basi ni wasaa wa Mungu na ni wasaa wako kubatilisha na uweze kuyaishi maisha mapya tena katika jina la Yesu. Amen. Maisha ya mtu uliowekewa, nataka utoe hayo maisha. Njia walizokupandishia za uharibifu, sijui ni magonjwa, sijui ni laana, sijui ni kifungo gani, sijui ni nuksi, sijui balaa, sijui ni mikosi, sijui chochote ambacho umepandishiwa, lakini sio kile ambacho Mungu anataka kwako, cho kibatilishwe katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu tuombe ombi hili. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako tena kwa sababu ya ukamilifu wako. Wewe ni mkamilifu sana, wewe ni mtakatifu sana. Wewe Mungu unaishi, Mungu unayeyajua maisha yangu, unanijua jinsi nilivyo, na wala hakuna usiri ndani ya moyo wangu ambao wewe haujui. Ninakuja mbele zako Baba Mtakatifu, kwa sababu maisha yangu yanakuhitaji wewe, na ni wewe peke yako unayeweza kunitosheleza sawasawa na haki yako na urathi wa mapenzi yako kwenye maisha yangu. Baba Mtakatifu, ninaomba toba kwako na msamaha wa dhambi. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako, kwa ajili yako, kwa damu yako, kwa ajili ya nafsi yako, katika jina la Yesu. Leo hii Baba Mtakatifu, ninaomba damu ya Yesu ile ya msalaba inayonena mema, inayozungumza mambo mema, ikasimame tena juu ya maisha yangu, ikasimame tena kwa ajili ya nafsi yangu, ikasimame tena kwa ajili ya moyo wangu. Baba Mtakatifu, ninakuja kwenye kioo ambacho ni neno lako, nazitazama ahadi zako kwenye maisha yangu, nayatazama maisha yangu, nayatazama maisha yangu, natazama uchumi wangu, natazama biashara, kazi za mikono yangu, ninatazama nyota yangu, natazama elimu yangu, natazama familia yangu, natazama kiroho changu. Ee Bwana Yesu, ninakiri wazi kwako, siko sawa. Haya maisha nilionayo hayana viwango vya kimbingu, hayana viwango vya kimbingu. Napoangalia uchumi na maeneo mbalimbali kwenye swala la maisha yangu, Bwana Yesu, ninakiri mbele zako kwa damu ya Yesu, ninakiri mbele zako, haya sio maisha yangu, hii sio afya yangu, maana wewe umesema hayo magonjwa ya Kimisri hautayaweka juu yangu. Nami naona magonjwa, nami naona uharibifu, nami naona mateso. Bwana Yesu, ninakiri haya sio maisha yangu, nakiri haya sio maisha yangu, nakiri haya sio maisha yangu. Leo hii Bwana, ninajua wazi, nimegundua haya sio maisha yangu. Ninakuja kwako kwa damu ya msalaba, ninakuja kwako kwa damu ya msalaba. Wewe umesema nami, nami ninakubali. Wako walionipandishia njia zao za uharibifu, wako walionipandishia njia zao za uharibifu, wamepandisha magonjwa, wamepandisha uharibifu, wamepandisha umasikini, wamepandisha maisha magumu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Leo hii yale maagano ambayo yameingiwa kwa ajili ya maisha yangu, yameingiwa na mwanaume, yameingiwa na mwanamke, kwa jina la Yesu, hayo maagano, hiyo mikataba iliyoingiwa na ibatilisha leo kwenye maisha yangu. Kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo walichoingia, maagano mbalimbali, mikataba mbalimbali, ikiwa ni viti vya enzi vya falme, mamlaka, jeshi ya pepo kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu leo nabatilisha kila aina ya kifungo, kifungo cha kichawi. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe uliyenipandishia njia zako za uharibifu, leo ninahamisha maisha ya watu yaliyoko juu yangu. Leo nahamisha maisha ya watu yaliyoko juu yangu. Leo nahamisha, leo nahamisha, leo nahamisha, leo nahamisha, leo nahamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu ingia kwenye ulimwengu wa roho, hamisha kila aina ya maisha ambayo unayaona sio ya kwako. Hamisha kila aina ya maisha, kila aina ya maisha, hali mbalimbali ambazo unaona hizi sio za kwangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamisha kutoka kwako, hamisha kutoka kwako kila aina ya maagano na mikataba, mikataba ya giza, ikiwa ni viti vya enzi vya giza, kwa jina la Yesu, maagano na mikataba mbalimbali ninaseta kwa jina la Yesu, kila aina ya nguvu ambazo zimeachiliwa kuleta uharibifu, njia mbalimbali za kuzimu ambazo zimesimama kwa jina la Yesu. Yawe ni majini yametumwa, yawe ni mapepo, ziwe roho zozote uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Mimi sijui umepandishiwa maisha ya nani. Wewe ndio utajua mwenyewe maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Unajua umepandishiwa magonjwa, unajua umepandikiziwa ufukara, unajua umepandikiziwa roho fulani. Kwa jina la Yesu, wewe unajua maisha yako. Kwa nini usibatilishe? Kwa nini usipande juu ya hizo madhabahu? Kwa nini usipande juu ya hizo nguvu? Kwa jina la Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Kwa jina la Yesu una nguvu ya kuteka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo, piga chochote ambacho kimeshika, piga, bomoa hizo madhabahu, piga nguzo zote ambazo ni watu ambao wamehusika kwa njia moja au njia nyingine kuhusika kwa ajili ya kushika maisha yako. Wamefunga njia zako, wameratibu ukatili na ubaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inawezekana ni roho ya simba ndio inahusika juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ukatili, roho za kifalme, roho zinazoua, roho zinazoangamiza, roho zinazoseta, piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kata kata kabisa, kata kata maagano kwa jina la Yesu. Usisimame sehemu moja, ukiweza kutembea tembea, omba kwa jina la Yesu, batilisha, pita kwenye ulimwengu wa roho, nenda hata kule kijijini kwenye ile madhabahu uharibifu, ile madhabahu inayotengeneza uharibifu, ile madhabahu inaachilia uharibifu kwa jina la Yesu. Bomoa hizo madhabahu, hizo madhabahu, kata kata maashera yote kwa jina la Yesu. Shusha moto kwenye viti vya enzi vya Lucifer kwa jina la Yesu. Shusha moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shusha moto kwenye vile viti vya enzi kwa jina la Yesu, kwenye zile madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fitinisha za madhabahu, sambaratisha za madhabahu, angusha ngome zote, angusha ngome zote, piga hizo ngome. My Jesus. Larako seketeria mandara bosaka loria koshataria mandara bakosiki rikatarabakoshete lorapakasandarabakoria masiha lorikataramandoroboboshete lopoposokotoria mandarabakosaka. Kwa jina la Yesu, kata kata kabisa, piga hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya umasikini, madhabahu inayokushika, madhabahu inayokurudisha nyuma, madhabahu inayoshikilia uchumi wako, madhabahu iliyoshika mikono yako kwa jina la Yesu. Hao waliokupandishia mikono yao, mikono yao ya hasara, piga mikono yao juu ya mikono yako kwa jina la Yesu. Waliokupandishia mikono ya hasara, piga kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Piga mikono yao kwako kwa jina la Yesu. Waliopandikiza roho mbalimbali za uharibifu kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, piga ng'o roko shakataya kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu, vifungo walioachiliwa laana, walioachilia laana, waliotamka maneno, haribu ng'oa sambaratisha, haribu ng'oa sambaratisha, haribu ng'oa sambaratisha, haribu ng'oa sambaratisha, fitinisha, angusha, teketeza, babadua kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu, shuka kwenye hiyo misingi hizo madhabahu, shuka kwenye misingi yao watu waliokupandishia njia za uharibifu, shuka kwenye misingi yao, pindua hivyo viti vya enzi kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu, ng'oa kila alichopanda, ng'oa mapando aliyopanda kwenye maisha yako, kila aina ya pando lolote ambao umepanda kwa kitendo chochote, kwa kitendo cha imani, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Mapando ya kichawi, mapando ya giza, ng'oa kwa jina la Yesu. My God. Jele sepelia masia. Ng'oa. Bado, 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 bado. Pambana zaidi ya hapo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya kiume, fanya kiume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale majeshi yaliyoachiliwa, pita sawa sawa na Isaya 28. Kwa jina la Yesu, maandiko yanasema Bwana naye mmoja mwenye nguvu kama dhoruba. Pita kama dhoruba kwa jina la Yesu. Pita kama dhoruba kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Pita kama dhoruba kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Pita kama dhoruba, ng'oa kabisa, ng'oa kabisa, tikisa paka misingi yote kwa jina la Yesu. Misingi ya uharibifu, misingi ya magonjwa, misingi ya utasa, misingi ya uziwi kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Hiyo misingi tikise kwa jina la Yesu. Tikisa hiyo misingi ya uharibifu, tikisa hiyo misingi ya uharibifu kwa jina la Yesu. Tikisa hiyo misingi kwa jina la Yesu. Angusha kabisa, bomoa kabisa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Pita kwenye matuo ya waganga, pita kwenye matuo yao. Maandiko yanasema matuo yao kwa jina la Yesu Kristo yawe giza, matuo yao yawe ukiwa, wanapokutana pawe ukiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, sambaratisha rakoria masakataya kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ng'oa na sambaratisha kwa jina la Yesu, na ng'oa na sambaratisha kwa Shakataya masia, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, na ngoa paka kwenye mizizi kwa jina la Yesu Kristo, mizizi ya uharibifu, mizizi ya umasikini, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, tikisa huo mti, tikisa huo mti ulioweka mizizi sana, kwa jina la Yesu Kristo, tikisa huo mti ulioweka mizizi sana, ulioshuka chini sana, huo mti wa uchawi, kwa jina la Yesu, huyo mtu afanyaye uchawi, kwa jina la Yesu, tikisa huo mti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, huo mti wa uharibifu ulioko kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, tikisa, tikisa, tikisa. My God, bado tikisa, tikisa, ngoa kwa jina la Yesu, tikisa, ngoa, tikisa, ngoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Huyo mtu yeyote aliyepandwa kwenye maisha yako, aliyepandwa ndani yako, aliyepandwa kwenye maisha yako, aliyepandwa juu ya nafsi yako, aliyepandwa juu ya uchumi wako, aliyepandwa juu ya uchumi wako, aliyepandwa juu ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, huyo aliyepandisha njia zake kwako, kwa jina la Yesu. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa jina la Yesu usionee huruma. Kwa jina la Yesu, huyo aliyefanya uchawi juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tikisa za madhabahu, bomosha, angusha, fitinisha. My Jesus. Yes. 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 Karabakosekeria mandaraboseke. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, tikisa, angusha, tikisa hizo ngome zote, pita kwenye hizo ngome zote, tikisa hizo ngome zote kwa jina la Yesu. Tikisa paka misingi, tikisa paka misingi kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ya hilo tatizo, kama ni ugonjwa, msingi wa ugonjwa, kama ni kifungo, msingi wa hicho kifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Tikisa msingi wa hilo tatizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Una dakika 5, ongeza. Una dakika 5 kwa jina la Yesu, pambani hapo kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tikisa, ngoa, haribu kwa jina la Yesu. Pita kwenye hizo nyumba zao, tikisa, ngoa kwa jina la Yesu. Fanya machinjo, usizuie upanga wako kwa ajili ya kumwaga korikabaka.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tetemeko kwenye madhabahu zao, tetemeko kwenye madhabahu zao, tetemeko kwenye madhabahu zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo madhabahu, hizo madhabahu ambazo zimepewa jina lako, zikapewa na nywele zako, kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ambazo zimeingizwa agano, wakapewa nywele zako, nywele za utotoni kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, ingia kwenye madhabahu zao, ingia kwenye madhabahu zao, kwa jina la Yesu, ingia kwenye hizo madhabahu, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Yesu majemedari, wanaingia kwenye hizo madhabahu, wanaingia kwenye hizo madhabahu, ingia kwenye madhabahu, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina, na washa moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Lazima hayo maagano ya nywele yabatilike, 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 yabatilike. Hayo maagano ya nywele waliofanya juu ya nywele zako, wakaweka nywele zako kwenye madhabahu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwenye hizo madhabahu waliokamata nywele zako, wakashika ufahamu wako, wakashika akili zako, wakamiliki ufahamu wako, kwa jina la Yesu. Hayo maagano yanabatilika, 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 yanabatilika. Vunja vibuyu vyao kwa jina la Yesu, vunja vibuyu vyao walioweka nywele zako kwenye vibuyu kwa jina la Yesu, walioweka nywele zako kwa jina la Yesu Kristo kwenye viungo, kwenye viungo wakaweka maagano ya viungo. Maagano ya viungo ni mabaya. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, pasua, pasua viungo vyao, pasua kwa jina la Yesu, pasua viungo vyao, pasua viungo vyao. Ikiwa umeweka nguo zako za ndani, ili kujua mambo yako ya ndani, kudhibiti.
Siri kwenye ulimwengu wa roho, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Hayo maagano yabatilike, hayo maagano yabatilike kwa jina la Yesu. Hayo maagano nabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ni moto, ni moto, ni moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Na pasua, pasua hivyo vibuyu vyao, na haribu madhabahu zao. Hayo maneno aliyoandika wakaweka kwenye hizo madhabahu, na pasua kwa jina la Yesu. Pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu. Oh, kuna vibuyu vingine kwa jina la Yesu vinapasuka, vinapasuka, vinapasuka. Kuna viungo wameweka maji wakataja jina lako ili sura yako iapie pale kwenye ulimwengu wa roho. Haribu kwa jina la Yesu. Ikiwa ameweka picha yako, ikiwa ameweka picha yako, oh, kwenye ulimwengu wa roho vinaharibika, vinaharibika, vinaharibika kwa jina la Yesu. Naharibu kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu naangusha, naharibu, nateketeza kwenye ulimwengu wa roho, na pasua, pasua, na pasua, pasua. Oh, tamka, sema sura yangu haitaapia tena kwenye viungo vyenu na maagano yenu mliofanya juu ya viungo, ndani ya viungo, leo na yaharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama walichukua nyayo za miguu yako wakaweka ndani ya chungu, oh, ili usiwe na hatua, usiwe na hatua, usiwe na hatua. Leo pasua, leo pasua, leo pasua, leo pasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongeza kikosi cha malaika kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kupasua, kwa ajili ya kupasua. Naenda mpaka kijijini huko alipoweka hivyo vyongo kwa jina la Yesu. Napasua, napasua, napasua. Haribika, achia haya magonjwa mlioweka. Oh, kwa jina la Yesu. Ukipasua hivyo vibuyu, kuna magonjwa yatakuachia automatic. Kuna magonjwa yatakuachia, akili zako zitafunguliwa. Oh, ile miradi unaowaza karabashot kari kamandarabasaka, ile miradi inaenda kusimama kwa jina la Yesu. Unaenda kufanya, utafanyikiwa. Oh, kwa jina la Yesu. Pasua, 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 pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Achia miguu yetu, achia akili zetu, achia fahamu zetu. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka kwenye madhabahu za giza moto, kwenye madhabahu za giza moto, kwenye madhabahu za giza moto. Ni moto kwa jina la Yesu, ni moto kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire! Mizimu yao kwa jina la Yesu inalipuka.
Jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Uganga kwa jina la Yesu Kristo, napaswa vibuyu vya uganga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, napaswa vibuyu vya uganga, nashusha moto kwenye hirizi zao, nashusha moto kwenye hirizi kwa jina la Yesu, kwenye ule uchawi kwa jina la Yesu Kristo, nashusha moto kwenye uchawi wa maneno kwa jina la Yesu, uchawi wa mafundo. Walipofunga fundo, wakafunga njia za mtu kwa njia ya fundo, wakafunga fundo, wakafunga chochote kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu nashusha moto kwenye uchawi wa mafundo kwa jina la Yesu, uchawi wa terafe, wale waliobashiri na kupiga nyota kwa jina la Yesu Kristo, na Kwa jina la Yesu, naangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu nashusha moto kwa jina la Yesu Kristo, nayeshusha ile minyororo yote iliyofunga mikono, iliyofunga miguu, minyororo ya kichawi, na kwa moto, nayeyusha kwa moto minyororo yote kwa jina la Yesu. Nashusha moto juu ya minyororo yote. Karabasakatayama jeleria masia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, naomba mkono wako Bwana juu ya maisha ya watu wako, juu ya maisha ya watoto wako. Naomba mkono wa nguvu zako kwa jina la Yesu kusimama kwao. Naomba mkono wa haki yako kwa jina la Yesu kusimama kwao. Naomba nguvu ya kiagano kwenye maisha yao tena kwa jina la Yesu Kristo. Ulipoacha Bwana, ulipowaacha na majira yao yakapita, wakaacha majira yao yakapita, naomba ule upako kwa jina la Yesu Kristo kuwarudishia tena neema nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema nyingine kwenye maisha yao, naomba neema nyingine kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jelerebesakatayama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, nawaweka kwenye madhabahu ya damu ya msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nyoosha mikono yako mbele katika jina la Yesu. Mungu, naileta mikono hiyo mbele zako kwa damu ya Yesu. Naileta mikono ya mtoto wako mbele zako kwa damu ya Yesu. Wewe ndio Mungu ujuae, ujuae, ujuae mahali anapokwama na sehemu anayohitaji msaada katika jina la Yesu. Naomba ule mkono wa nguvu zako kwenye mkono wake. Naomba uweza wa damu yako kwenye maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyepandishiwa njia mbalimbali za uharibifu kwa jina la Yesu, na ituma nguvu ya jina la Yesu na damu ya Kristo kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kutenga rakosa kataya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako ikachuruzike kwao kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya damu yako ikachuruzike kwenye hiyo mikono. Ile damu iliyotoka kwenye mikono, mkono wako wa kushoto, na ile damu iliyotoka kwenye mkono wako wa kuume kwa sababu ya misumari ikapita kwenye mikono yake kwa jina la Yesu, kwenye mikono yake. Jehova Adonai kwenye mikono yake, Adonai mwenye nguvu kwenye mikono yake. Ile damu ya Yesu, my God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, ichuruzike kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Alipokwama, ninaomba neema ya hatua mpya tena kwa jina la Yesu. Alipokwama, ninaomba neema ya hatua mpya, hatua nyingine kwenye uchumi wake, kwenye maisha yake. Kosa kataya mandarabosaya. Kama kuna magonjwa, ninang'oa magonjwa kwenye moyo, nang'oa magonjwa kwa jina la Yesu, kwenye damu yake, kwenye ngozi, kwenye mifupa, kwenye mishipa, ikiwa ni ugumba, utasa, roko shakataya, kwa jina la Yesu nang'oa kote, nang'oa kote. Aliyepitishwa majira ya kupokea ahadi zako, na yarudisha majira yake kwenye maisha yake. Roko shakaria masinda rabako, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, na wapanda watoto wako damuni mwako Bwana, na wapanda damuni mwako mfalme uliye hai. Naomba mkono wako wenye nguvu ukawashike na kuwatunza, ukawashike na kuwatunza, maisha yao yawe na neema kwa jina la Yesu. Natamka neema kwenye maisha yao, natanua wigo na mipaka yao katika jina la Yesu. Natamka neema, wainuliwe katika jina la Yesu, wainuliwe katika jina la Yesu. Walioteteshwa mavumbini kwa ajili ya masuala ya uchumi, Yesu nawainua tena, nawainua tena kwa jina la Yesu, nawainua tena. Yesu uliyeniita, Yesu uliyeniita, nawainua tena, nawainua tena. Asiye na tumaini akapokea tumaini jipya, asiyeona nuru.
Akaone nuru tena, asione uzima, uzima ukaja tena katikati ya giza, nuru ikapata kutokezea tena. Iwe nuru katika jina la Yesu. Iwe nuru kwenye maisha yake. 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 Maana umesema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Naachilia nuru kwenye maisha yake. Naachilia nuru kwenye hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuru yako Kristo Yesu. Jele rabosekete. Nuru yako tena. Jele reboko sandarabakoseke. Riko roboko rabaka sandarabako. Huyo ambaye miguu yake imezama kwenye matope hawezi kuwa na hatua, kwa jina la Yesu na ivuta miguu yake tena, nauliza hatua mpya kwake, hatua nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatua. My God, my Lord. Naoficha watoto wako kwenye madhabahu ya damu ya Yesu. Naomba wakalindwa na kuhifadhiwa katika jina la Yesu. Naomba uvuli wa msalaba ukapate kuwa juu yao. Naomba neema yako iambatane na hatua zao, iambatane na maisha yao. Kila aina ya mizigo waliobeba na itua mahali hapa, watoke mahali hapa wepesi kwa jina la Yesu. Maana wamekutwika wewe Yesu fadhaa na mizigo, maumivu na mateso, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, angalia na mkono huo Bwana ambao uko tayari kuachilia sadaka, uko tayari kushikilia majibu ya maombi yake kwa sadaka, yuko tayari kushikilia upenyo wake kwa sadaka. Mungu uangalie mkono na uliza muhuri kwenye mkono wake kwa damu ya Yesu. Wewe uliyesema ya kwamba nitie kama muhuri kwenye mkono wako, naomba Mungu wa milele yote ukautie muhuri wa mkono wa Bwana ambao unanyooshwa siku ya leo kwa ajili ya sadaka tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo nauliza mibaraka ya mbinguni iwe juu ya kila mmoja, mibaraka ya mbinguni, mibaraka ya kiti cha utukufu cha Mungu aliye.